Total package.
Asante kwa kuendelea kuifuatilia Moro Online Media na karibu katika Sports Chamber ya Moro Online Media. E bwana, mchezaji wa zamani wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia Hamisi Jose Tambwe, mshambuliaji wa zamani wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Sakata la Hamisi Tambwe na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, nafikiri kama kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia jana taarifa rasmi imetoka kwa shirikisho la mpira duniani, nazungumzia FIFA, wameweza kutoa kibano na lungu zito kabisa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. E bwana, wamepewa kifungo takriban cha kutosajili kwa awamu tatu, nazungumzia misimu mitatu ya usajili, mara baada ya kuonekana kwamba bado Hamisi Jose Tambwe hajapewa stahiki zake. Lakini pia wakili wa Hamisi Jose Tambwe huyu hapa anazungumza na sisi.
Halo, jina langu Felix Majani. Mimi ni wakili wa mchezaji Hamisi Tambwe aliyekuwa Yanga. Kama mnavyojua, Yanga bado hawakuwa wamemlipa hela zake Hamisi tangu atoke mwaka 2019. Sasa kesi tulipeleka FIFA, Hamisi akashinda. Yanga akaenda CAS, yani Court of Arbitration for Sport, wakashindwa. Sasa tumerudi FIFA. FIFA imetoa uamuzi tena, wamesema sasa vile wameshindwa kumlipa. Sasa FIFA imesema Yanga hawatasajili wachezaji wa misimu mitatu kuanzia mwezi wa Juni mwaka huu, alafu Januari mwaka ujao na Juni pia mwaka ujao hadi Hamisi alipwe. Na pia wasipomlipa basi watapotezwa pointi kutoka ligi na watapewa pia faini. Kwa hivyo hayo ndio ujumbe tumepata leo kutoka shirikisho la kandanda la FIFA, na tunangojea kuona msimamo wa Yanga ikiwa sasa watamlipa Hamisi ama basi wako tayari kwenda bila kusajili wachezaji.
Dai bwana, ni moja kati ya kitu kizito kabisa ambacho kinakwenda kuikumba klabu ya Dar es Salaam Young Africans alimaarufu kama timu ya wananchi. Lakini pia tulipata nafasi pia ya kuzungumza na mchezaji Hamisi Jose Tambwe mwenyewe.
Ya ndugu yangu, mimi leo sasa hivi tu mwa usiku tu ndo naona lawyer ananitumia hiyo barua kutoka FIFA. Anaongea ananiambia kama wamefungiwa misimu mitatu, yani usajili, yani kama hivi usajili mkubwa hapa watasajili, na ule usajili mdogo wa dirisha dogo lile hawatasajili, na dirisha kubwa tena la 2022 hawatasajili. Sasa kwa hiyo ndo kanambia hivyo, ya walikuwa wajanilipa. Ya ndo naona lawyer kanambia sasa hivi hapa, nilikuwa nimelala hapa, ndo kanipigia simu sasa hivi.
Asante kwa kuendelea kuifuatilia Sports Chamber ya Moro Online Media, lakini pia shout out kwa wale wote ambao wanatugia nguvu kubwa kabisa kuweza kukupa info zote za michezo na burudani kutokea hapa hapa Moro Online Media. Usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram natumia kama Moro Online Media, kule YouTube pia tunatumia kama Moro Online Media, lakini pia unaweza kunifollow kupitia mitandao yangu ya kijamii, Instagram natumia kama Super 15. Asante na tukutane next time kwa ajili ya kwenda kujuzana taarifa nyingi za kimichezo na burudani kutokea hapa hapa Moro Online Media.
Moro Online Media, the total package.